Klabu ya Simba, shabiki kijana kabisa maeneo haya ya Chalinze, ambako leo klabu ya Simba wanazindua hamasa yao, hamasa ya kitaifa katika tawi la wekundu wa Chalinze hapa roundabout ama keep left kwa mabasi yanaelekea Morogoro, yanaelekea Tanga, Moshi na kwingineko. Lakini huyu shabiki ndo ameacha historia kubwa hapa ambayo naamini haitakuja kuvunjika miaka karibuni. Nataka tusikie jina lake ni nani, lakini pia amefanya nini. Shabiki, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ijumaa.
Nani?
Ijumaa.
Hebu litaje jina lako lote, majina yako yote mawili au matatu.
Ijumaa Shabani na Idi.
Unaishi maeneo gani hapa Chalinze?
Nimezaliwa kijijini Tanga. Nimekujia hapa kulia hapa na mzazi wangu, kakaangu, babangu, mamangu. Tumekuja hapa, alikuja kikazi zaidi. Babangu anaishi Dar es Salaam. Tulikuja kikazi, mama akaona kazi haifai, akaanza mgahawa wake. Nikatokea kuna siku moja nilipita nikaona kikao cha Simba, ndio nikasema hii ni Simba, ngoja nikasikilize maneno mawili matatu. Mradi siku ya pili kikao chingine nikatokea, wakaamua wanunulie jezi.
Nataka utuambie hadithi moja. Kwa nini hapa una pesa nyingi hizo? Umezipataje hizi? Umefanya nini mpaka leo umepewa pesa nyingi, ili watazamaji wajue kijana huyu kafanya nini ndio maana amepata pesa nyingi hivi. Karibu.
Sababu nimehangaikia ua kulipata, nilete hapa nikamilishe. Niliambiwa na mjomba wangu kuna nani ya Simba. Kwa hiyo nikalihangaikia, nilienda kule kwa mama mdogo nikamwambia hivi, naomba hela ya shule, nikaenda kununua yale mawili.
Umetumia pesa yako ya shule kwenda kununua maua ili waletee Simba?
Na nikikutazama machoni kama unataka kulia wakati unasimulia issue ya nafikiri wazazi wako vile. Unaweza kutupa historia yako kidogo, yani namna ambavyo unaishi maisha yako halisi kabisa.
Maisha yangu wananitesa, kuna majini wananitesa, naumwa ugonjwa kudondoka.
Una shida ya kudondoka eh? Lakini maua ulionunua kwa hela yako ya shule ilikuwa ni shilingi ngapi pesa yako ya shule?
3,000.
3,000 ulinunua wapi?
Nilinunua sokoni.
Ulinunua sokoni kwa ajili uwaletee Simba au umletee Ahmed Ally?
Ahmed Ally. Niliandaa kwa ajili yake.
Ahmed Ally, kwa nini Ahmed Ally? Yaani wewe kwako Ahmed Ally unampenda kwa kiwango gani au ni mtu wa namna gani ambaye kwako unajisikia kumletea maua?
Yeye nampenda kiasi kupitiliza, sababu yupo vizuri kwenye nguvu ya Simba, yupo vizuri kwenye kuongoza Simba, yupo vizuri kwenye kama leo kuna mechi, yeye yupo vizuri.
Juzi mmeifunga Yanga, Simba imefunga Yanga goli 2-0. Uliutazama ule mchezo?
Nilitazama.
Na ulijisikia furaha ya kiwango gani baada ya timu yako kupata matokeo ya goli 2-0?
Nilifurahi sana kwa kiasi kupitiliza mpaka nikazimia.
Ulizimia. Na kwa pale Simba, na niseme ni wachezaji gani ambao wanakufurahisha sana? Yaani una enjoy sana ukiwatazama wakiwa wanacheza uwanjani?
Wananifurahisha Chama, Sakho na Shabalala.
Na Yanga wanaye Ahmed, wanaye Ally Kamwe Yanga. Nafikiri unamfahamu Ally Kamwe? Ally Kamwe unaweza kumzungumzaje? Unafikiri unamfahamu? Wewe una Ahmed Ally afu kuna Ally Kamwe Yanga. Unaona nini hapa au unaweza kusema nini?
Yanga ile kipindi hapa tulokuja lazima kombe asichukue, tunahakikisha kwa nguvu moja kombe lao nani tulisichukue.
Nani alikufanya uwe shabiki wa Simba? Mama, baba au wewe mwenyewe tu ulijikuta unapenda Simba?
Mimi nilikuwa napita nikasema mbona kama nimeona kikao pale, ngoja nikasikilize mawili matatu, mradi nipende Simba.
Leo umesema umekimbiza Simba umbali mrefu sana ukiwa na maua yako, wakati una shida ya kuanguka, ugonjwa wako, haukuogopa kuikimbiza Simba mpaka uifikie ukiwa na
Nilitumia dawa, nilipaka dawa, nilikunywa, nilipomaliza kuoga nikanywa dawa, nikapaka, nikasikia nje makelele, kusema kama so Simba sijui, ndio nikatoka na maua yangu, sababu nimemwandalia
Ahmed Ally. Nataka uongee na mchezaji mmoja ambaye unampenda sana Simba hapa sasa hivi. Naamini atasikia haya. Ni mchezaji gani ambaye umesema unampenda Chama?
Chama na Sakho.
Hebu ongea nao Chama na Sakho sasa hivi. Waambie jinsi unavyowapenda, jinsi unavyojisikia raha kuwatazama. Waambie chochote unachokisikia.
Mimi nawapenda sana sababu wana nguvu za kukimbia na wana nani magoli yao. Chama sana sana ndo namkubali.
Sasa hivi nataka uanze na jina la Chama. Ukimtaja Chama ni Chama, mimi nakukubali hivi na hivi na hivi. Sawa, hebu zungumza na Chama, anzia jina lake.
Chama nampenda hivi na hivi kwa sababu yeye ana nani, ana siku hiyo alishinda tatu peke yake, wakaja tena akaongoza wengine. Basi
Kwa hiyo ukikutana na Chama utajisikiaje ukikutana na Chama kama ulivyokutana na Ahmed Ally leo hapa?
mimi nikikutana naye nitafurahi sana, nitampongeza, Mungu amjalie ili apate nguvu zaidi.
Wakati unapewa jezi, wakati unapewa hizo, ulitegemea ungepewa jezi leo? Ulitegemea? Na ulivyopewa umejisikiaje baada ya kupewa jezi sasa ya Simba, timu unayoipenda?
Nilifurahi sana na kumpongeza Ahmed Ally. Niliwapongeza pale mbele wote, nikapongeza nikashukuru sana kwa sababu ndo amenisaidia.
Jumamosi mnacheza na Wydad Casablanca, mchezo wa robo finali, nafikiri unafahamu, si ndio? Unaitakia unaiombea nini timu yako unayoipenda ya Simba? Ngoja kwanza, ngoja utaanzia hapo. Utaniambia jinsi ambavyo unaiombea heri timu yako ya Simba, lakini pia jinsi ambavyo unaipenda Simba. Sasa ambacho kikubwa nataka utuambie jinsi ambavyo unaweza mchezo Jumamosi unaiombea nini klabu yako ya Simba?
Mimi naiombea kila la heri, itoke salamu, ishinde na kuongoza. Hata tukipiga tatu tu tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo katuleta hapa tufanye hivi vitu. Basi mimi natakia kila la heri.
Bingwa mnachukua msimu huu wa ligi?
Tunachukua, mimi na hakika
Yanga wamewacha pointi 5, hamuogopi? Hauhofii hilo?
hatuhofi kwa sababu wale watu washakuwa nani vitoga.
Wameshakuwa vitoga kwenu Yanga. Yaani kitoga kwa maana gani? Umekuwa rais ama?
Yaani washakuwa vitoga, hata tunawafunga ovyo ovyo tu.
Yaani Yanga sasa hivi mtakuwa mnawafunga tu ovyo ovyo, haijalishi tena.
Haijalishi.
Hauhofii Yanga hata kidogo?
Sihofi.
Hakuna mchezaji ambaye unamhofia wa Yanga kule hata kidogo? Hakuna. Basi nataka uongee na wazazi wako sasa, ongea na mama yako sasa hizi jinsi ambavyo unajisikia wewe mwenyewe.
Sawa. Mamangu kwa sababu upo kazini pale hawezi akaja kwa sababu kazi yake ndo namsa
Anafanya kazi gani?
Anauza mgahawa.
Ongea naye neno lolote tu la upendo.
Mama mimi naomba awe kama hana, hata kama hana timu aje Simba tu. Simba ndo kila kitu. Simba nguvu moja na Simba ndo nzuri. Hata akienda Yanga kwake sio furaha, kila siku ni kulia tu, kufungwa na kulia.
Sawa, hizo fedha utaenda kufanya nini? Maana nikizihesabu hapa umepata pata kidogo. Unafikiri unaweza kuzifanya nini? Utazifanya nini?
Mpunga huo.
Hizi mimi naweza nikanunua hata nguo za sikukuu.
Kwa ajili ya Idi.
Kwa ajili ya Idi au kanzu.
Unafunga?
Mimi nafunga, nimeachia vitatu tu.
Kwa hiyo hizi pesa utakwenda kupeleka kwa mama zingine, lakini zingine utanunua kanzu ya sikukuu, si ndio?
Nanunua kuna 16,000 nguo suruali ile 16,000.
Kwa hiyo hizi zinazidi utanunua na zingine utampatia mama, si ndio?
Mama za matumizi kama za mboga, kama za kununua mchele pale wa kupikia ili mradi naye apate hela.
Wewe unasoma madrasa?
Mimi nasoma madrasa.
Unaweza kuipigia dua Simba hapa Jumapili, Jumamosi ishinde?
Dua hapa sijaikalili vizuri kwenye kitabu.
Okay.
Naishia kati tu.
Sawa, sawa basi. Basi tuseme asante sana, na ukifika nyumbani msalimie sana mama, na wakati mwingine tutakuja kukutembelea panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sikukuu njema, fikisha salamu nyingi sana kwa mama nyumbani, sawa?
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine la miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.